Bwana, mambo yanazidi kuwa makubwa, mambo yanazidi kuwa heavyweight, mzigo ni mkubwa kabisa. Harmonize bwana, kama unakumbuka, alitoa ngoma yake ya Mdomo ambayo alimshirikisha Ibra katika nyimbo hiyo, na hiyo nyimbo bwana ilikuwa katika albamu yake ya High School. Sasa watu wengi walilalama kwamba Harmonize bwana ameboost viewers ama vipi, ametumia maroboti, lakini bwana YouTube wenyewe wametoa lists, au sio? Wametoa list pale ya wasanii ambao wamefanya vizuri na nyimbo zao zipo trending ndani na nje ya Tanzania. Mimi nakutajia tu ambazo zipo trending katika Tanzania bwana. Konde Gang wameingiza nyimbo nne. Just imagine nyimbo nne. Mimi nakusemea nyimbo ya kwanza mpaka ya mwisho. Nyimbo ya kwanza ni Mdomo ambayo ni Harmonize featuring Ibra. Kama unavyokumbuka ilitoka vijuzi kati na ikawa imefanya vizuri sana, imeshika viewers 1,300,000 ndani ya sekunde 38. Na nyimbo nyingine ni Naogopa, Marioo featuring Harmonize, au sio? Alafu nyimbo ya tatu ni Diamond Platnumz ambayo nyimbo ndio Mtasubiri, yeye na Zuchu. Nyimbo ya nne ni Diamond Platnumz, nyimbo ndio Fine, na nyimbo ya tano ni Siwezi ya Nandy. Nyimbo ya sita bwana ni Konde Gang tena inaitwa Ibra Rara, au sio? Namba saba bwana ni Vumilia Killy, wote ni Konde Gang. Just imagine Konde Gang bwana wanaoyafanya. Sasa Harmonize mwenyewe alipost akaja akacomment chini akaandika, "Yes, I know it's piece of cause they never believe on this bad boy from ghetto. Oya, Konde Gang is now number one record label. The only record label has 4 songs in one trending." Au sio? Oya. Harmonize wa moto sana. Ba mdogo. Oya, washtue basi wana, waambie bwana waje kuangalia hii habari Bongo Trend. Alafu sisi pekee yetu ndio tumepost. Kama unabisha angalia pengine, alafu angalia na Bongo Trend. Pekee yetu ndio tumepost hii habari. Mshtue wana, mshtue ba mdogo, mshtue mama mdogo, washtue washikaji kitaa, waambie Bongo Trend ya moto sana. Usisahau kuminya alama kengele, alafu usisahau kusubscribe pale. Oya, this is how we do. Oi, back nasi babu.